Wa Bwana mlioteuliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu huu. Ebeneza, Ebeneza. Hata sasa Bwana ametusaidia. Hata sasa Bwana amewasaidia. Hata sasa Bwana amekusaidia Laurenzia. Hata sasa wanawake Bwana ametusaidia. Na mimi je? Haleluya! Wanawake ni jeshi kubwa, maana wana sifa mbili. Kwanza wanatangaza habari njema. Haleluya! Sifa ya pili ya wanawake ni waombolezaji. Usione vitu vinatokea kwa sababu kuna wanawake. Usione Changanyikeni inapendeza kwa sababu kuna wanawake. Wanawake ni jeshi, wamesheheneni silaha zote. Wamebeba mizinga hapo walipo, wakitaka wanalipua, wakipita wanararua. Haleluya, wanawake wote. Napenda kuwaletea salamu kutoka kwa Mchungaji John Kamoyo. Amenituma salamu za ndani sana ya moyo wake. Niwape salamu hizi, sijui mnazipokea. Mimi naitwa Mama Mchungaji John Kamoyo, na tunakaa huko Buguruni, tunaongoza kanisa la Tabata. Nasikia furaha sana kuwa mahali hapa. Katika mwaka huu nilitarajia kuna siku nitakaa katika madhabahu hii, na imetendeka kweli. Nawaona rafiki zangu hapo, nawaona tu watoto wangu wazuri wazuri pale, wanawake wazuri au wanaopendeza hao, mimi ni watoto wangu wazuri wazuri. Niwashukuru uongozi wa Changanyikeni kwa kukumbuka jina hili, kwa kunitaja. Niwashukuru sana sana sana. Nimeambatana na mwanangu mpendwa Leticia kama alivyojitambulisha, na mimi ndio ninamrithisha huyu yamkini mikoba, namrithisha ni kizazi hiki. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la mwaka huu ni zuri sana. Tuwapongeze viongozi wetu wa juu, yani kupata maono ya somo hili, somo ambalo tusipolijali litatuletea madhara makubwa mno. Haleluya kanisa. Somo la kurithisha imani ya kweli katika kizazi chetu na kizazi kijacho ni jambo la muhimu sana sana sana. Somo hili kama tulivyosoma katika kitabu cha Yoeli 1 mstari wa kwanza hadi wa 3. Yoeli sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3. Neno la Mungu linasema, neno la Bwana lilimjia Yoeli. Yoeli nabii mtumishi wa Bwana alipokea ujumbe kutoka kwa Bwana. Kama hivi sisi leo Changanyikeni tunavyopokea ujumbe huu kwamba sikilizeni, enyi wazee wachanganyikeni, enyi wanawake wachanganyikeni. Anasema, je, mambo haya yamekuwako katika siku zenu? Tunaondoka na maswali tunapoendelea na kujifunza. Je, mambo haya yamekuwako katika siku zenu au katika siku za baba zenu? Waarifuni watoto wenu habari yake, watoto wenu waambieni watoto, nao waambie watoto wao, na watoto wao wakakiambie kizazi kingine. Huu ndio ujumbe ambao tumepewa asubuhi ya leo, tusikilize habari za kurithisha imani ya kweli. Na imani chanzo chake ni kusikia. Imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Tunaipokea imani kwa kusikiliza neno la Kristo, na imani yetu inapanda kiwango kwa kiwango kwa kadri unavyosikia kwa wingi neno la Mungu, ndivyo imani yako mpendwa inavyokuwa. Imani yako haiwezi kuongezeka kama hausikilizi maneno ya Mungu mara kwa mara. Na somo letu la pili tumesoma katika Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 6 hadi wa 9. Nina maneno yake haya, nasema haya ninayokuamuru na maneno haya ninayokuamuru, haya maneno ninayokuamuru.
Wetu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuende pamoja wapendwa. Unapofungua moyo wake na kusikiliza na kwenda pamoja, ndivyo unavyopakua zaidi. Amen. Ukifungua kwa kijiko utapakua kwa kijiko. Ukifungua kwa koleo utachota kwa koleo. Amina. Naomba uniamini. Amen. Naomba unikubali kwa dakika hizi. Mimi ni Yoeli wa asubuhi hii, naleta habari hizi katika masikio yako, na baadaye aingia katika moyo wako, na uwasimulie watoto wako, na watoto wako wasimulie watoto wao. Haleluya! Kusudi la somo hili ili Mkristo ajue ya kwamba anao wajibu, kwamba analo jukumu la kurithisha imani ya kweli. Tunajua imani zilizopo sasa ni imani zingine nyingi potofu, kuna imani za kubabaisha nyingi. Anasema urithishe imani ya kweli katika kizazi chako. Kwa hiyo Mkristo ujue unao wajibu wa kurithisha. Yamkini hujaanza, uanze sasa kurithisha kizazi chako. Na tunaposema kizazi, pengine mtu mwingine aelewe, anasema kizazi ni nini? Pengine hakijafika, pengine mimi simo, mimi sihusiki. Nimesema maana ya kusema kizazi kijacho, kusema ni kusema watoto hao wa leo na kesho watakuwa viongozi. Hawa watoto hawa tunaowaona hawa, kesho watakuwa kama wewe na mimi, watakuwa viongozi, watakuwa wachungaji, watakuwa mama wa familia, watakuwa baba wa kanisa, watakuwa wachungaji, watakuwa maaskofu, watatumika katika ngazi mbalimbali za serikali. Hiki ndicho kizazi ambacho sisi tunakiona. Amen. Kwa hiyo tunawajibika sana na kizazi hiki. Na katika utangulizi wangu nikasema maendeleo ya kitu chochote, maendeleo ya kitu chochote huanza na msingi imara. Sema msingi imara. Maendeleo yoyote yanaanza na msingi imara. Na ndio maana nyumba inayodumu au nyumba imara lazima iwe na msingi wa namna gani? Na tunasoma hii katika Zaburi 113, Zaburi 11 mstari wa 3. Inasema kama misingi ikiharibika, kama misingi ikifanya nini? Kama misingi ikiharibika, nini kitatokea? Misingi ni neno la Mungu. Mwenye haki anasema hawezi kufanya jambo lolote, hata kama una imani, kama una msingi, upepo ukija utakuangusha. Anasema hapa msingi ni neno la Mungu. Msingi ni neno la nani? Lenye kuzaa imani ndani yako, lenye kuzaa imani ndani ya moyo wa mtoto. Kwa hiyo ni muhimu sana kurithisha imani kama msingi kwa watoto wetu, ili kuleta uimara wa maisha ya kiroho, ili kuleta Ukristo wao uje uwe imara, wao Wakristo wanaolielewa neno. Na tunajifunza sasa leo umuhimu wa kurithisha imani kwa watoto au kwa kizazi chetu. Nikaanza hivi, maana ya kurithi ni nini? Nikasema maana ya kurithi ni kupokea, ni kupokea kile ambacho kimeandaliwa na mtangulizi wa kitu fulani. Na hapa inaweza kuwa kutoka kwa mzazi kwenda kwa mtoto. Unaweza kurithisha mambo mazuri, lakini pia unaweza kurithisha mambo ya namna gani? Mambo ya namna gani, watumishi wa Mungu? Mabaya. Unaweza kurithisha mambo mazuri, unaweza kurithisha mambo mabaya. Na hapa ndipo kuna kusikiliza sana hapa katika pointi hii. Kuna watu wamerithisha magonjwa. Utasikia bibi yake alikuwa na kifua, bibi yake alikuwa na ugonjwa huo. Watu wamerithisha mali, watu wamerithisha vipaji, watu wamerithisha karama mbalimbali, watu wamerithisha elimu, mfano ujasiriamali. Na hivi ni vitu vya msingi sana kuangalia. Unapokuwa na vitu vizuri, urithishe. Mimi nafanya ujasiriamali, natamani sana watoto wangu niwaeleweshe kila wakati. Ninapotengeneza karanga niwaambie njoni muone. Ninapouza nawaonyesha, mnaona hizi hela, kusudi wavutiwe na ile kazi nayoifanya. Yamkini wewe ni mkulima, warithishe watoto wako.
Watoto niwalisishe habari faida ya uchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Tazama nyumba inakarabatiwa tu, mimi mchungaji nafika naingia. Haleluya. Mipe roho yangu yuko hapa tu, hapa tu na saini tu. Amen. Hiyo sio faida jamani. Na neno linasema mtu akimtumikia Bwana atamheshimu. Heshima ya kuheshimiwa na mfalme wa wafalme jamani, mimi hapa sielewi. Mtu akimtumikia Baba, Mungu atamheshimu. Na palipo na mtumishi wangu na nani yupo? Mungu yupo mahali hapo. Mtumishi wa Mungu, tuwasimulie watoto wetu mambo mazuri. Unakuta tunalaumu tu wachungaji, kazi mbaya hii. Mtoto akija kuchumbiwa na mwinjilisti, unasema mama, watu wote mnashika kichwani familia. Ameenda kwenye kazi ya umasikini jamani. Hivi atokei mwingine? Wazazi wenyewe mtaanza kupekua pekua, hivi haujapata mtu mwingine kweli? Maana kukukataza hawawezi. Haujapata mtu aina nyingine, maana umeenda kwenye uinjilisti. La, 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 kazi ya umasikini hiyo. Amen. Wazazi tunasikitika, watoto wenyewe sasa hawawezi kupenda utumishi wa juu. Lazima tuwashirikishe mambo mazuri. Wanawake mpo? Mimi leo niko kwa wanawake wenzangu. Wanawake tupone, si ndio? Tumewashirikisha watoto wetu maumivu ambayo tuliyapata hata kwenye ndoa zetu. Tumewashirikisha watoto mabinti zetu, na watoto wameenda hivyo hivyo na mitazamo, wameingia kwenye ndoa, wameathirika tayari. Amen. Nimemsimulia mtoto, babako ananitesa, babako alikuwa ananifanyia hivi, hata kama alishaokoka baba wa watu, si ndio? Unamrudisha mtoto nyuma. Babako alikuwa ananimwagia maji usiku, babako huyu ni mbaya, ni mbaya. Wewe usimuone hivi anavaa suruali asubuhi anapendeza. Ni mbaya, ni mbaya wa wabaya. Binti anasikiliza, binti anaanza kuingiwa na chuki kisaikolojia, anaanza kuona wanaume ni wabaya, anaanza kuelewa hivyo na anaanza kutembea hivyo, na hata anapoolewa anajua tayari wanaume ni wabaya, anaingia kwenye ndoa na mtazamo hasi. Tunaambiwa Tanzania ndoa 500 zinavunjika kwa kila mwaka. Hili ni jambo jema wanawake? Ni jambo baya. Kuna mahali hatujasimama sawa sawa. Kuna mahali tumewaachia tu watoto wetu waende, hawajakamilisha mambo ya msingi. Wamefika huko wamefanya vurugu, wameingia na maumivu ambayo mama ulimshirikisha mtoto. Nikasikia mtoto mmoja anasema, mimi babu sijamsamehe kabisa. Nikamuuliza, kwa nini hujamsamehe babu mzee? Tena alikuja kwetu walimwandalia mbuzi. Mimi nikasema babu uende na bibi aje ale huyo mbuzi, nataka bibi. Nikamuuliza mtoto, kwa nini? Babu alimtesa bibi. Bibi mama alinisimulia. Jamani, huko ni kulisha mambo mazuri wanawake. Unasimulia huyu babu zamani alikuwa anavuta bangi, akaanza kuwa anampiga mama yangu, alimtesa sana. Mambo yalikwisha kupita, yule baba alishakuwa mtumishi wa Mungu, lakini yule mtoto ana chuki na babu, anatamani aondoke. Ni kulisisha mambo mazuri haya, wapendwa wangu, ni mambo mabaya. Na unajua mwanamke ana lugha ile ya ushawishi, si ndio wanawake? Ile nguvu ya ushawishi, anaweza akateka watoto wote wakamchukia baba, wakamwona huyu baba hafai, huyu baba hajali familia, huyu baba hapendi familia, hata kama angekuwa anafanya. Mama, ile lugha yako ya ushawishi tuitumie kwa mambo mazuri, tulisishe watoto wetu mambo mazuri. Amen. Amina. Amina, wanawake wenzangu, tupone. Unakuta baba akiingia ndani watoto wote wanakimbia. Na hata sisi tunaona, hata wafanyakazi inapigwa simu, mama anapigiwa simu na watoto pengine kuliko baba unavyopigiwa wewe. Baba unapewa simu na mama, haya na wewe ongea, lakini mtoto hawezi kutoa simu kumpigia baba. Sio hapa, lakini ile kuna familia nyingi ziko namna hiyo. Wamama wamewateka, wamewashawishi watoto wao kuwachukia. Hata anakwenda kufanya kazi anakuwa ofisa, baba akiletewa kasuruali kamoja, mama ana vitenge 6. Wanawake tupone. Naona hapo hamtafurahi, lakini ndivyo ilivyo. Wanawake wengi wamefanya haya, wamejeruhi watoto wao, wamewarithisha vitu vibaya, manung'uniko, wamekaa wananung'unika kutwa nzima, wananung'unikia watoto. Mwanamke mstahi mume wako. Haleluya.
Mwanamke, mstahi mume wako hapo ulipo, hata kama haijalisha na mambo maovu maovu, yafunike kwa watoto. Amen. Yapeleke msalabani, usiwarundikie watoto hawa. Hawa watoto wanataka vitu vizuri vya kwenda kuonyesha jamii, vya kuonyesha katika familia zao watakapokuwa watu wazima. Usiwarundikie manunguniko mengine madogo tu ya kawaida, unakwenda kumshirikisha mtoto. Lakini kuna familia wameshirikisha watoto wao uongo, usengenyaji, mambo yako wanayatoa kanisani, wamekaa barazani, wanaanza kusimulia yule mzee mbaya sana. Katoto na kile kanaenda kanisani kameshakunja uso, kanamchukia yule mzee. Yule mzee hajakafanya chochote, akikasalimia katoto, watoto wa Yesu. Kamesikia nyumbani kwenye baraza. Wazazi pia wote tupone, amen. Tuangalie mahali gani tunaongea habari. Unajua mke na mume ni watu waongo, wanaongopeana sana, yes? Unaona yaani mnasimuliana vitu hata vya kuteta. Sasa msitete mbele za watoto. Sijui watu tunatubu wapi. Amen. Sijui watu tunatubu saa ngapi. Lakini msisimulie mambo ya kuchukia na mambo ya kuteta watu, na watoto wanawasikia. Watoto akili zao bado ziko active, wanachukua kila kitu. Sijui tunaelewa hiyo. Watoto wanakopi kila kitu. Adui wa familia anakuwa mpaka adui wa watoto, na watoto wanajua kulipiza kisasi. Watoto anaweza asikusalimie kabisa, malaika huyo, lakini asikusalimie kwa sababu amesikia habari zako mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui watoto humu ndani mna habari gani? Sijui mmeshirikishwa mambo gani? Leo utubu wetu, mwambie baba hapana, mama hapana, hiyo mtushirikishe mambo mazuri, mambo ya maendeleo, mambo ya vipaji. Tunataka mambo ya karama zenu mtushirikishe, sio mtushirikishe mambo ya kusengenya watu. Katoto kadogo na kenyewe kanapiga simu, hey, huko nakwambia, kumbe fulani alipigwa na baba yake, kumbe mama yule, hey, usimuone. Katoto kadogo kana habari nyingi nyingi nyingi. Hiyo sio nzuri, haipendezi. Tulisishe kizazi chetu habari nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Tabia nzuri tuwalisishe watoto wetu, tabia nzuri, karama nzuri, vitu vizuri. Tukirudi tusimulie watoto habari, na watoto hawa watakuwa wana habari njema kwenye mioyo yao, na mitazamo yao itakuwa mitazamo mizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa kanisa? Hivi kweli tunaenda pamoja hapa? Mnanisikiliza mabinti zangu mlioolewa siku hizi hizi, nyie muondoe hiyo mitazamo mliokuja nayo, si ndio? Ulisikia mama mkwe ni mbaya, hey, wakwe mawifi, na wewe unaenda tu mama mkwe wifi, hajakufanya chochote, si ndio? Unatembea na maneno ya nyuma. Mama watu wanakuuliza kama rafiki yangu pale, katanga kako kazuri, unaona ameshanianza mama, unapiga simu mama, ameshanianza ananiuliza uliza nguo zangu eti nzuri kweli. Mama naye huyo sio mzuri, ameshakuanza. Pambana, fanya maombi ya vita, chinja. Watu Kristo tumekuwa wachinjaji siku hizi. Maombi ya kuchinja, maombi ya kuharibu, maombi ya kuteketeza na kutupa jehanamu, kuzimu. Anapokea taarifa kwa mama, yuko connected na mama yake. Tupone wanawake, tuache hawa watoto wafurahie ndoa zao, eti mtie moyo. Akikutana na changamoto mwambie simama, simama kwenye mwamba imara usiotikisika. Msaada wetu uko kwa Bwana, hata kuacha mwanangu. Haleluya. Mwambie simama imara, mtetee Kristo mahali hapo, waonyeshe kwamba wewe unaye Mungu ambaye umemwamini, Mungu anayeokoa, Mungu anayepigana, Mungu anayetosha. Hakuna silaha yoyote itakayoinuka binti yangu ikafanikiwa. Hakuna ulimi wowote utakao kunenea mabaya ukafaulu. Simama na huyo Yesu, mtie moyo, endelea, wanenee mazuri, wahubiri injili ya Kristo na watabadilika, na utaona utukufu wa Mungu katika maisha yako. Amen. Mwambie mambo mazuri, yani mtazamo mzuri. Unajua mitazamo ni mibaya sana. Nyinyi mnaona mtu unaweza hata ukakutana naye ana mawazo, nyumbani kwake hana chakula, watoto wamerudishwa shule. Jamani, huyo mtu atachangamka changamka kweli? Sasa wewe ukiona mtu ana mawazo yake unaona mbaya huyu, ameanza kunichukia, ameanza kuninunia, amenikasirikia. Hapana.
Kuharibu. Lakini asifiwe Yesu, amekuja tuwe na uzima na kisha tuwe nao tele. Amina. Na pia kurithisha ni kuwapa wengine kile ambacho wewe unacho. Hiyo ni maana nyingine. Kurithisha ni kuwapa wengine kile ambacho wewe unacho. Huwezi kurithisha kitu ambacho haunacho. Kwa hiyo watu tumeshindwa kurithisha imani ya kweli kwa sababu sisi wenyewe hatujaokoka. Sijui tuko hapo wapendwa. Huwezi ukatoa kitu usichokuwa nacho, na huo ndio ukweli. Utatoa nini? Leo hii mimi nawataniaga, nasema jamani, nikifanya tu hivi watu, kila mtu masikio yanaelewa eh? Nikifanya hivi eh? Nikifanya hivi, si kila mtu anaelewa jamani, si ndio? Watu tuko aware na ni mazuri, hata mimi nayaelewa, ndio maana nayafanya, si ndio? Unafikiri mimi Sancho simjui? Unafikiri mimi Morrison simjui? Unafikiri Manyele simjui? Hivyo vitu vinatembea, lakini visichukue nafasi ya kwanza. Amen. Ukakosa hata neno la Mungu moyoni. Leo tukiulizana jamani, hebu kila mtu wa mitihani hapa, kila mtu atoe mstari mmoja mmoja wa moyo kama watoto wadogo hapa. Si wote tutakimbilia Yohana 3:16. Tutaigombania kila mtu. Yohana 3 mimi. Utasema watu hapa wote wana neno. Kila mtu Yohana sura 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi na wewe Yohana sura 3. Kwa sababu hatujajaza sana huku vitu vya neno. Na hivyo inakuwa vigumu sana kurithisha. Maana kurithisha ni kuwapa wengine ambacho wewe unacho. Kwa hiyo huwezi kurithisha kitu ambacho hauna. Tenga neno, tenga wakati mpendwa wangu, usome neno la Mungu. Tunapaswa kusoma na kuwafundisha hawa watoto kwa bidii. Shetani yuko kazini. Shetani hajalala hata dakika moja. Hata hapa yupo tu. Unaweza kukuta mtu yuko hapa yeye ndo ananyaka usingizi. Mimi nimetoka kweli Buguruni huko, wewe unanyaka usingizi hapa. Nimeandaa pepa lote ili wewe unanyaka usingizi. Huyo sio shetani jamani. Hivi kweli mimi sijalala na narudia nasema Mungu wangu fungua mioyo wanachanganyikeni. Hebu waguse kwa neno, alafu wewe unanyaka usingizi. Hivi kweli? Huyo sio shetani jamani. Kwa hiyo yuko kazini. Inawezekana hapa hata akili yako haiko hapa. Pengine yuko kwenye, labda uko kwenye meza yako unauza vitunguu. Hivi yule mteja akiingia saa ngapi? Ndio wakati wa kupanga mipango. Hivi huyu naye namdai. Hivi leo ni muinde hapo mlangoni mama Majuto huyu asije akanipita huyu. Maana deni hili hapana. Hiki ninachokisema wapendwa ni cha kweli. Nikawasikia siku moja watu wanadaiana kanisani. Mimi nikawanyamazisha, jamani, tuko kwenye ibada. Sasa mimi nitampata wapi? Hapa ndio nitampatia. Lazima nimueleze mapema asije akanikimbia. Kwa hiyo watu wanakuja na mawazo mbalimbali. Wengine wanakuja kusocialize tu kanisani. Wamesikia kanisani ndio kuna umoja, ukifiwa watu tele au hangaiki hata kupiga nani panda. Kanisani wamejaa, na mimi nijiunge huko. Kwa hiyo watu kuna mitazamo mbalimbali. Kwa hiyo hakuna neno ambalo umeliamini moyoni mwako kwamba na wewe unaweza ukawashirikisha watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Katika Tito ya pili, ya Timotheo ya pili sura ya kwanza na mstari wa 5. Timotheo ni mfano mzuri sana. Anasema nilikumbuka imani ulio, nakumbuka imani ulio nayo, imani isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza kwa nyanya yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami nasadiki na wewe unayo. Wanawake tuko hapo. Mwanamke ni mwalimu. Mimi nasemaga jamani, by profession wewe ni mwalimu. Tena mtu akiniulizaga mimi kazi yako ni mimi mwalimu. Hiyo ulisoma chuo gani? Chuo changu ni mwalimu. Roho Mtakatifu ndiye alikuwa mwalimu wangu wa kwanza kunifundisha. Usinihoji mimi ni mwalimu, wewe jua ni mwalimu. Nafundisha wapi? Wewe jua mimi ni mwalimu. Nafundisha nyumbani kwangu kwanza. Haleluya. Wanawake tu walimu wazuri. Amen. Anasema kwamba najua imani iliyokuwa ndani ya nyanya yako au bibi yako. Vijana wa siku hizi hamjui nyanya, eh? Nyanya ni bibi. Sasa mama, nyanya ni tomato. Sio tomato. Nyanya ni bibi. Imani iliyokuwa ndani ya bibi yako na baadaye ndani ya mama yako Eunike, naamini na wewe unayo. Haleluya wanawake. Wanawake jamani, mbona mnitii hamasa? Palipo na mwanamke pana shamra shamra. Amen. Mimi najua palipo na mwanamke hamna msiba. Pana hamasa za tofauti.
Ndio maana hao walipoandika wanaandika kizazi cha mwanamke. Una uadui mkubwa na huyo adui shetani. Kwa hiyo lazima uamke ujue mambo mazuri ulionayo. Si tulijifunza hapa wanawake, mambo mazuri tulionayo, mambo mazuri ambayo unayo, shetani anataka ayatumie hayo hayo. Kwa hiyo tushtuke na tuamke, tuwalisishe watoto wetu mpango. Alimlisisha mwanaye Yunike, lakini Yunike pia akamlisisha Timotheo. Unaona kizazi kinavyoendelea. Amen. Amina. Tusikate hiki kizazi. Na sisi leo inabidi kuwalisisha imani ya kweli watoto wetu, imani ambayo yamkini tumeipokea na sisi kutoka kwa wazazi wetu. Wewe uko hapa kama ulivyo kwa sababu kuna mtu alikwambia, amen, au kuna mahali ulisikia, lakini umesikia kutoka kwa wazazi wako au watangulizi wako. Kwa hiyo ukakutana na Yesu binafsi, na kusudi sisi nasi sasa tuwalee watoto wetu katika mpango ule ule ambao sisi kwa kweli tumesikia habari za imani. Mpendwa wangu, nafikiri tunaendelea vizuri katika mafundisho haya. Nataka tuangalie sasa umuhimu. Nimesema umuhimu. Kwa nini tulisishe? Kwa nini tuwaambie watoto wetu? La kwanza ni kutembea katika njia inayopasa. Sema kutembea katika njia inayopasa. Katoto kadogo kamesema mlee mtoto katika njia ipasayo, na atakapokuwa mtu mzima hata isahau. Hawa watoto wametudai, si ndio? Wanataka kuona wazazi wa namna gani? Hata tukiwauliza mtuandikie, mnataka kuona wazazi wa namna gani? Watasema tunataka kwa kweli wazazi wanaotufundisha maneno ya Mungu. Amen. Katika hiyo Mithali sura ya 22 mstari wa 6, mtoto hata iacha hata atakapokuwa mzee, acha tu atazunguka zunguka, atajipindisha pindisha na mabangi na masigara na manini na mamitepesho mengine. Jamani, leo nikamwona kijana kavaa yani suruali ya hapa kabisa hapa, si mkanda kabisa, yani hawezi kushuka kwenye daladala, yani mpaka anajirusha namna hii, eh? Alafu nywele alivyozitengeneza, yani nikamwombea nikasema, huyu mtoto aliko mama yake, je, anamtazamaje huyu mtoto? Vijana wangu mpo? Eh? Sio nyinyi, lakini kuna wenzenu wana hali mbaya. Waombeeni hata mnapopita huko vyuoni, na nyinyi mnaenda kwenye vyuo huko, mtakutana na watoto hawa hawa. Amen. Msiache imani ambayo mmeipokea kutoka kwa wazazi wenu. Amina. Amen. Kweli shetani anataka sana kubadilisha mwenendo wa watoto wetu ambao sio wa kumpendeza Mungu. Na hiyo ndiyo maana adui amewekeza kwenye mambo mbalimbali, kwenye mafilamu haya amewekeza. Sasa hivi watoto wote sijui kama yani ukienda kwa beach ndio utajionea maajabu, mambo ya ajabu watoto wanaoyafanya. Amewekeza kwenye vitu ambavyo vinawavuta, vinawavuta. Anataka watoto hawa wasiishi maisha ya kumpendeza Mungu katika filamu mbalimbali, na anafanya bidii kweli, anafanya bidii kweli. Kwa hiyo na sisi sasa tufundishe neno la Mungu kwa bidii, kwa bidii. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5 inasema, basi ilikuwa, Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5 anasema, basi ilikuwa hapo siku karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa, kisha akaamka mapema kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao yote ilivyokuwa. Kwa Ayubu alisema, yumkini wanangu hawa wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Kwa hiyo mzazi uwe aware kuwaombea watoto wako. Yamkini wameshafanya dhambi huko wanakudanganya. Akirudi nyumbani ameshika mikono hivi, huwezi kujua. Lakini kwenye begi lake ukifungua alichokibeba huwezi kuamini pia. Anavaa nguo ya hapa lakini anafunga mtandio, huwezi kujua. Huwezi kuwa mtoto unamfundisha nguo kila siku. Nyumbani ni mtoto mtiifu, lakini akitoka huko nje ni anafanya mambo ya ajabu. Kwa hiyo swala la wazazi, tuwaombee sana watoto wetu. Na hapa tusichekane wapendwa. Amina. Kuna wazazi wanapenda kucheka watoto wa wenzao. Akimwona kijana amepoteza dira, anasema mama huyu, nakwambia leo mwanae nimemuona huko kwenye muziki, sijui anaenda disco, sijui amevaaje. Tuombeane wapendwa.
Yamkini watoto wako bado tu wadogo, si ndio? Usipende kucheka watoto wa mwenzio, usipende kuzomea. Amen. Tuko pamoja? Tuombeane hawa watoto, ni wetu wote, wote ni wa kwetu. Kwa hiyo lilikuwa ni jambo la kwanza, umuhimu wa kufundisha neno la Mungu, kurithisha kizazi kiimani, ili watoto waweze kutembea katika njia ipasayo, waweze kutembea katika njia ipasayo. Na njia ipasayo ni sisi wenyewe tuwe kielelezo. Tusiwachokoze watoto, tusiwahamishe watoto kwenye njia inayopasa, tuwalee katika njia inayopasa, tuwafundishe. Huko ni kutembea katika njia inayopasa. Tuwafundishe hao watoto, tuwanenee maneno mazuri, tuwalee katika, tuwalishe vyakula hata vizuri, tuwaangalie masomo yao wanavyoendelea. Biblia inasema tusiwachokoze watoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, umuhimu wa pili, ili kuwe na kizazi ambacho kinamjua Mungu na kumtumikia. Kizazi kinachomjua Mungu na kumtumikia. Hili ni jukumu sana la mzazi. Hili ni jukumu letu sisi wanawake kuwafanya hawa watoto waishi maisha ya kumjua Mungu, wavutiwe na utumishi tulio nao, wavutiwe na kazi ya Mungu, wasione kazi ya Mungu ni ya umaskini, wasione kazi ya Mungu haifai. Vijana, si mnaniona mimi napendeza hapa? Kwani mimi maskini hapa? Kwenye maskini unanipeleka mimi, si watakuponda na mawe? Kazi ya Mungu ni nzuri, amen. Inalipa na chenji inabaki. Ujitoe tu kumtumikia Mungu, si ndio? Sio ukose ajira mpaka uwe utembee bila kiatu ndio useme ah, labda niende huko chuo cha Biblia. Amua ukiwa na akili timamu na elimu yako, sikia wito, nasema mimi naenda chuo cha Biblia wazazi wangu. Amen. Chenji inabaki huko. Amen. Yes, wasichana wangu, si ndio? Usiende huko kwa sababu umekosa kazi, kwa sababu umekosa mume wa kukuoa, ndio unasema labda niende huko, labda huko nako nitabadilisha. Amua ukiwa na akili timamu na elimu yako, sikia Mungu anapokusemesha. Amen. Amina. Vinginevyo wapendwa, kitainuka kizazi ambacho hakimjui Mungu. Katika Waamuzi sura ya 2 mstari wa 10, baada ya Yoshua kufa, kikainuka hicho kizazi hakikumjua Mungu. Hebu Waamuzi sura ya 2 mstari wa 10 inasema, tena watu wote wa kizazi hicho nao walikusanywa waende na baba zao, walikufa. Kikainuka kizazi ambacho hakikumjua Mungu, wala hawakuijua hiyo kazi ambayo alikuwa ametenda kwa ajili ya Israeli. Amen. Kwa hiyo mistari inaonyesha kwamba baada ya kifo cha Yoshua kizazi hiki kiliinuka, na haya yote yatatupata na sisi, ni picha tu, na sisi yanaweza yakatukuta. Tunasikia habari za panyarodi, si ndio wapendwa wangu? Hivi hiki kizazi tunalaumiwa wazazi kweli, lakini mnakiona hicho kizazi kinainuka, kizazi kingine tofauti cha kuua tu watu hata bila sababu, mtu anakuchoma tu na lipisipisi. Kizazi cha tofauti sana. Mpendwa wangu, hiyo hasira ya Mungu iliwaka kwa ajili yao. Mungu aliwapiga, Mungu aliwatia mikononi mwa mateka zao, lakini kila walipoenda mkono wa Bwana ulikuwa juu yao. Aliwatendea mabaya. Kumbe kizazi kisichomjua Mungu, mpendwa wangu, ni hatari sana. Mungu hasira yake inageuka. Amen. Hasira ya Mungu inageuka katika familia, katika kanisa, katika jamii, inakuwa hatari. Tusiache hili gap. Amina. Wazazi tunaosikia neno hili leo, tuendeleze. Amina. Umwambie na mwenzio, ni jukumu letu kwa kweli kurithisha kizazi kumjua Mungu. Adui naye anapambana na kizazi kisimjue, na sisi tunapambana na kizazi kimjue. Kwa hiyo uone vita yetu ilivyo katika ulimwengu wa kiroho, sio juu ya damu na nyama, ni katika falme na majeshi mabaya katika ulimwengu wa giza. Kwa hiyo tuna vita vya kuvaa silaha katika Waefeso sura ya 6 mstari kuanzia mstari wa 10. Tuvae silaha zote za Mungu tuweze kupambana nyakati za uovu. Lakini pia Wapita anasema kwamba tuukomboe wakati, maana zamani hizi ni za uovu. Yaani kipindi hiki ni cha uovu. Tuukomboe wakati wazazi, tuje kwenye maombi. Kama mtoto kweli wewe unaingia naye kwenye ibada saa 5, ibada inaanza saa 3, na mtoto huyo siku moja umwambie kweli uwahi kwenye ibada, atakuelewa? Tuwafundishe habari za kuwahi kwenye ibada, habari za kukaa kwa utulivu na kusikiliza neno la Mungu kwenye ibada. Hayo unayofanya, huyu mtoto anakuangalia sana. Kama Wamesema tuangalie nani link, sijui tu subscribe, sijui tu like. Ndio na like ukiwa kwenye hekalu jamani. Si usubscribe huko huko nyumbani. Amen. Sasa huko kwenye ibada wenzio wanasikiliza neno, wewe ndio unakazana kusubscribe. Kweli neno litakupita. Ni kila siku neno lina kusudi na wewe. Mungu hajakuleta hapa leo bure bure. Anataka usikie ujumbe huu. Haleluya. Mungu hajakuachisha tu huko akakuleta hapa. Na mimi Mungu hajaniachisha tu akanileta. Kuna sababu mimi na wewe kuwe na connection leo ya kimungu. Na ukisikiliza kwa bidii utaona vitu vingi vitabadilisha maisha yako. Haleluya. Mimi tangu waliniambia nilianza kujiandaa na nilikuwa naomba kweli kweli. Makesha mengi ya usiku natumia kwa kuomba. Unafikiri ni bure? Mpaka macho yameshakuwa mekundu kama mchanga. Ni kwa sababu na utafuta uso wa Bwana ili Mungu anipe connection na watu wachanganyikeni. Ujumbe huu sio wa kukupita. Haleluya. Hata wewe kijana uko kwenye chuo, washirikisha wenzio habari njema. Amen. Haleluya, wapendwa wangu. Tuko pamoja. La mwisho na la tatu, ili tuwe na Wakristo walio imara. Ili tuwe na Wakristo walio imara. Katika Injili ya Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 mpaka 29. Mathayo sura ya 7 24 mpaka 29, kwamba kila mtu anayesikia maneno yangu na kuyazingatia anafanana na mtu mwenye busara aliyejenga nyumba yake juu ya nini? Juu ya mwamba, na mvua ikanyesha, mito ikafurika. Nyumba ilikuwa imara. Lakini kuna mwingine mpumbavu, yeye alijenga nyumba yake juu ya mchanga. Hawa wajenzi wawili walijenga nyumba zao wote, wakapaka rangi, siku hizi wana decorate mambo mazuri. Huwezi kujua, si ndio? Tumo humu kanisani, huwezi ukajua nani amejenga kwenye mchanga, nani amejenga kwenye mwamba. Wote tumeng'aa. Haleluya. Madhabahu haimtupi mtu bwana, si ndio? Hata mtu kama alikuwa huko ovyo ovyo, akianza kuingia kanisani unamwona anabadilika. Unamwona anaanza kung'aa. Madhabahu inanena kwa kila mtu, amen. Lakini je, ni nani amejenga juu ya msingi? Ni nani amejenga kwenye mchanga? Ni Mungu anajua, si ndio? Wote wamejenga, wamedecorate, wameweka mapambo mazuri mazuri. Sasa watajulikana wakati wa mvua, wakati wa upepo mkali, wakati wa majaribu yanapokuja, hapo ndio utajua ni nani sasa mpumbavu na nani mwenye busara. Haleluya. Hii nyumba ya kwenye mchanga ilianguka bu. Biblia inasema tena anguko lake lilikuwa kubwa, kwa sababu ilikuwa haina msingi wowote. Lakini yule mwenzake mjanja alikuwa amechimba msingi kwenda chini, wajenzi mnaelewa. Alichimba msingi imara, hata upepo uje, mvua zipige, kisulisuli kije, ile nyumba haikutikisika. Sema amina. Tamani ujenge nyumba yako juu ya msingi. Tamani ujenge nyumba yako imara, anzia kwenye msingi. Hawa watoto wasigeuke kuwa mwiba, hawa watoto hawa watageuka kukufunga kamba. Tengeneza sasa msingi. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuwe na Wakristo walio imara, walioimarika. Watoto wetu hawayumbishwi, hawalishwi machumvi, hawalishwi makeki. Mnaona siku hizi watu walivyo, si ndio? Hawatelezeshwi kwenye mafuta, utafikiri kwenye barafu, mtatelezeshwa fye. Mwingine akasema eti chukua nywele zako, sijui chukua na kucha, funga kwenye kitambaa cheusi ulete hapa. Huo sio uchawi kabisa wa mchana jamani. Si uchawi huo kabisa. Watoto wetu acheni. Amen. Uwe na Ukristo wako uwe imara. Uwe na Ukristo uliojenga kwenye msingi imara, hautayumbishwa. Hata wakisema jamani amefika hapa, mtu anaita moto unatoka mbinguni, unachoma, alafu anasema tena moto urudi, unarudi, hautakimbilia huko. Tunajua neno la Mungu, unajua Kristo atakavyokuja, si ndio? Hautababaishwa na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa wangu, niko kwenye hitimisho. Mungu anatutegemea sisi wazazi kusimama katika nafasi zetu. Mungu anatutegemea sana. Mungu anakuamini mno. Amekupa kitu cha thamani, ile neema ya kukuokoa. Imekutengenezea connection na Mungu, mazungumzo na Mungu, kwamba sasa ile hati yako ya mashtaka imeshafutwa. Ile Wakolosai anasema hati ya mashtaka yako imeondolewa, hamna kipingamizi tena. Tena mstari wa 13 anasema akisha kuzivua enzi na mamlaka, akisha kuvua Yesu enzi na mamlaka, akagongomelea juu ya mti, akaigongomelea ile hati, akaifuta isiwepo Sio Mungu pekee, kwamba mtakunywa vitu vya kufisha havitawadhuru, mtakanyaga sumu haitawadhuru. Ni kwa sababu Bwana wa mabwana amesimama kazini, anawazunguka watu wake. Amina, amina. Tunawindwa kama kondoo na mbwa mwitu. Wanasema kwamba yaani, unamjua mbwa na mbwa mwitu, mbwa mwitu na kondoo. Anapokanyaga kondoo, unaambiwa mbwa mwitu akifika hapo anakula mpaka na huo udongo. Yaani anakutamani, anatamani akularue na uzao wako, anatamani akukatilie mbali. Lakini haleluya, asifiwe Yesu asiyetutoa tuwe mawindo, asiyetuacha tuangamie, anayetufanya tutembee kila siku kwa maringo. Sisi ni washindi na zaidi ya washindi katika Kristo Yesu aliyotupenda. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame wakati namalizia. Naomba usimame mpendwa wangu. Tufunze kizazi kijacho kumtolea Mungu. Tuwafundishe kizazi kijacho habari za matoleo. Watoto hawa tuwafundishe habari za kumtolea Mungu. Amen. Watoto wamejua labda kumtolea Mungu ni shilingi 5, shilingi 1, shilingi ngapi. Mzazi unaenda na mtoto kanisani, unatafuta chenji ya 2000, huwezi kupata. Na siku hizi kupata chenji mpaka ununue si kitu eti. Wakati mwingine inakulazimu mzazi anunue soda la baridi asubuhi ili apate change. Jamani, mahangaiko hayo. Mtoto anapelekwa, tunaenda wapi baba? Tunatafuta change, ile ya kanisani. Kwa hiyo wananunua soda, wanaanza kugawaiana soda asubuhi saa 12 ili apate change ya shilingi 500, 500. Jamani, si bora uwe na toleo moja tu ili ulipeleke eti. Sasa unamdanganya Mungu eti kila toleo upo 500. Inakuja raundi sijui ya watumishi 500. Inakuja si toleo, si utoe tu 2000 basi yaishe, Mungu aonaye anakuona, si ndio wapendwa? Unamdanganya Mungu, unakwenda kunywa maziwa asubuhi ya baridi, tumbo linachafuka kwa sababu unatafuta change ya 2000. Upate kachenji kahela kadogo kadogo. Hata watoto wanashangaa ukiwapa siku hiyo 1000 kwenda kutoa sadaka. Baba, hii sio ya sadaka. Baba, hii sio. Wafundishe watoto kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine mpe mtoto 5,000. Amen. Siku nyingine Mungu amekupa, mpe lile Msimbazi bwana, si ndio? Nenda katoe sadaka mwanangu, kamshukuru Mungu amekulinda, umefikisha umri wa miaka 5. Nenda ukamshukuru Mungu. Huyo mtoto unajenga kisaikolojia akili yake. Haleluya. Tuwafundishe kufanya uinjilisti, kuwaambia wenzao habari njema. Tuwafundishe kuwahi kanisani. Tunavyochelewa na watoto migongoni wanatusoma. Haleluya wanawake. Na hata unapochelewa kanisani una mtoto tumboni naye anakusoma tu, si ndio? Na wewe baba unapochelewa kuja kanisani una vitoto bado kiunoni vinakusoma tu. Unajua vile vitoto huwa vinahama kutoka kwa baba kuja kwa mama. Na yeye vinamsoma tu. Anakata kona kona, vinamsoma tu. Vitakuja kufanya hayo hayo. Tufundishe kizazi kijacho kumpenda Mungu pia. Hili ndio hitimisho langu, mwana wa Mungu. Tufundishe kumjua Mungu wa kweli. Tulihisishe kizazi kijacho kuwatunza na kuwajali watumishi wa Mungu. Amen. Imefika mahali heshima na watumishi wa Mungu. Yaani mtu anaitwa tu jina lake. Huyu ni mkwe wangu, siwezi kumuita jina lake. Mtu anamuita Kamoyo. Ni mchungaji huyu. Tunaona hata makanisa tunasema baba mchungaji Kamoyo, si ndio? Lakini imefika mahala sisi tumedilute sana utumishi wa Mungu. Huyu ni mkwe, siwezi kumtaja mimi. Amen. Protokali inazingatiwa. Mtu anamuita tu mchungaji John. Jamani, mimi nawaambiaga jamani, huyu si ametiwa mafuta kabisa. Waseme baba mlezi wangu, baba mchungaji, baba wa kiroho. Jamani, wafundishe watoto kuwatunza, kuwajali na kuwaheshimu watumishi wa nani? Mnapambana tu kwenye daladala, huwezi hata kumwachia kitu, unamuona kabisa ana kola. Mwisho wachungaji wanachomoaga zile kola. Kwa sababu heshima haipo, anaweka tu mfukoni bora. Eti vijana wangu msifanye namna hiyo. Eti tuwafundishe watoto kuomba kwa bidii, maombi ya nguvu, si ndio? Siku hizi nasikia kuna maombi ya watu wa Kenya. Mnasema tu basi haraka haraka tu, baba bariki chakula, bariki asubuhi, amen. Mnafukuzana vitandani. Tuwafundishe watoto kuwa na ibada nzuri. Amen. Unataka kwenda kazini unasema baba nibariki, na huku unatembea amina, umeshafika na stendi. Jamani, unaangalia magari, unaangalia, unaomba kweli hivyo? Tuwafundishe watoto kutulia na kumwomba Mungu kwa heshima, kuomba maombi ya toba na familia. Naona maombi ya toba, tupige magoti. Siku hizi kanisa letu Sana kuwafundisha watoto kwamba sisi zamani tu tunapigaga magoti kanisani, si ndio? Tuseme sala ya toba, wote mnapiga magoti, Baba unisamehe, Baba nimekukosa kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, si ndio? Sasa toba ya kuomba toba tu unakanyaga, tunazunguka kanisa lote huko kweli. Tuwafundishe watoto namna ya kuomba vizuri. Amina. Amina, namna ya kumtegemea Mungu kwa mambo yote. Lakini tuwafundishe kwa habari ya ndoa, mahusiano. Kaa siku moja na watoto wako muongee tu habari za mahusiano, si ndio? Wafundishe habari za mahusiano ni nini? Wafundishe habari za ndoa, vijana wakubwa kidogo wafundishe. Usisubiri mpaka mwalimu atoke wapi, wafundishe wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuwalisisha watoto na vizazi vinavyokuja ni muhimu sana, ni fahari kuliko mali. Mali zinawagombanisha, sisi tunaona mali zinawagombanisha. Tuachie watoto mali, wanaanza na kuambia hey, wanatazamana tu. Wengine wako Muhimbili mochwari, wengine wanawahi tu kwa mama yao, tuonyeshe hati, tuonyeshe sijui nini, si ndio? Baba muandike na mirathi mapema, si ndio? Wengine baba ukimwambia mirathi, unaniombea kufa sasa wewe. Ni utaratibu tu ikitokea, si ndio? Baba muelewe, amen. Wababa mpo? Ikitokea hatusemi sasa unakufa kwanza, lakini ni kesi imetokea, wamama wanaachwa katika hali mbaya, hawajazikwa, naambiwa aseme password. Lakini pengine anataka kuachiwa password naye yule. Changishaenda na hiyo kujikwangua kitanda huko. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuwalisisha watoto na vizazi vinavyokuja ni muhimu sana na ni fahari sana. Mungu akubariki mpendo wangu. Tunakwenda kufanya maombi. Yamkini hatujasimama katika nafasi zetu. Yamkini kwa kweli unaliona gap hata katika familia yako, katika ukoo wako, katika kizazi, katika familia umeona kuna gap. Tumwambie Mungu aturehemu. Amen. Tumwambie Mungu atupe neno. Tumwambie Mungu atupe hamu ya kusoma neno likae moyoni ili tuweze kuwapa watoto wetu na vijana wetu. Amina. Basi tunyoshe mikono yetu tuombe. Mtakatifu Baba, mwingi wa rehema, Mungu mwenye nguvu, uliye na mamlaka yote Baba, unatuona wazazi, unatuona watumishi, unatuona wanawake mahali hapa na vijana wetu. Tumeweka mikono yetu juu, tunaomba rehema Bwana, ukaturehemu e Mungu. Tumekutenda Baba uovu, tumeacha kuyashika maagizo yako, hatujazishika sheria zako, hatujaenenda sawasawa na neno lako, kuwafundisha watoto wetu neno lako kwa bidii, tunapolala, tunapotembea, tunapoondoka, tumeacha Baba. Tunaomba uturehemu kwa wingi wa rehema zako. Kama kanisa tunahitaji kubadilisha ulimwengu, tunahitaji kubadilisha kanisa, tunahitaji kubadilisha jamii, mahala tunapofanyia kazi, mahala tunapoishi, mahali tunapofanyia biashara, huko vyuoni na mashuleni. Baba, tunahitaji ni sisi hawa umetuchagua, tubadilishe mazingira, tubadilishe tabia, tubadilishe Bwana ujana, tuwafundishe watoto maneno mazuri, tuwafundishe karama nzuri, tuwape huduma njema katika jina la Yesu. Tutetee Baba, tunajua mwovu yuko kutushambulia, mwovu yuko kutuvuta kila wakati, na sisi tunamshinda Baba kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu tunamshinda, kwa damu ya Yesu tunamshinda, kwa ushuhuda wa neno lako Baba tumepokea karama, tumepokea huduma, na sisi tunawapa watoto wetu katika jina la Yesu. Neno hili liwe mbegu, lisianguke chini, likawafikia watoto wetu, vizazi na vizazi viendelee Baba kukujua wewe, waendelee kukutegemea wewe, kuishi maisha ya ustadi, kuishi maisha ya ujasiri, maisha yenye kukutegemea wewe. Umesema Baba, tukikaa ndani yako na wewe utakaa ndani yetu, na tutafanikiwa sana, tutazaa sana, utatusaidia Baba na watoto wetu. Baba, Yoshua akasema, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Tusaidie kusema maneno haya Baba Mungu wa neema, tusaidie Bwana kwamba acha wachague, lakini sisi tutamtumikia Bwana pamoja na nyumba yenu. Lakini wana wa Israeli walikataa kuwaacha watoto, walipoambiwa waende wakaabudu, waache watoto wao, walisema hatuachi watoto wetu, tunaondoka pamoja nao. Haijalishi mazingira yamenyamaza, haiwezekani watoto wanaonekana wajaeleweka, lakini tunachokijua hatuachi Watoto wetu mambo mazuri, mambo mapya kwa uweza na nguvu zako Baba. Tunaomba na kukushukuru kwa uaminifu wako katika jina la Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Yamkini kama kuna mtu ana mahitaji mengine binafsi, pengine afya, unahitaji kuombewa upige hatua mbele zaidi, pengine unahitaji kuombewa upate nguvu ya kuomba ili uweze kuombea. Pengine una shida mbalimbali ya kikazi, ya kifamilia, hauna mpenyo wa maombi. Unapoomba unaona kama unagonga ukuta, unagonga ngumi kwenye ukuta. Unahitaji leo Mungu afungue lango, unahitaji leo Mungu afungulie uchumi wako, unahitaji Mungu akuinue kazini, akuinue katika masomo yako, maana amesema nitawafundisha watoto wako wote, watakuwa hodari na shupavu, hawatakuwa mikia. Yamkini umekuwa na matokeo. Ninapoongea yamkini kuna mtu anataka kuja mbele, basi unyoshe mkono wako mahali ulipo tukuombee. Kama unajisikia una jambo lolote la kumweleza Mungu, nyosha mkono wako, mtumishi wa Mungu. Uwepo wa Mungu uko mahali hapa. Mungu atakutana na wewe na katika mahitaji yako. Nyosha mkono wako, nyosha, usimwangalie jirani, nyosha, usiangalie pembeni. Unahitaji kutoboa kimaisha, kimasomo, unahitaji uchumi wako, afya yako unaiona ina shida, basi sogea mahali hapa ukutane na uwepo wa Mungu. Mungu anataka kukuhudumia. Onyesha commitment zaidi. Kuja mbele ni kuonyesha wajibu zaidi, ni kuonyesha commitment yako kwamba Mungu, naomba unitazame katikati ya kundi hili, mimi leo nihudumie kipekee, nihudumie kipekee. Maana yeye alikuja kuzivunja kazi za Ibilisi. Alipokuja Yesu Kristo amekuja kuzivunja kazi za shetani na majeshi yake yote katika jina la Yesu. Mwambie Mungu sasa, sema binafsi, unaijua shida yako, mwambie ni nini unataka Mungu akufanyie mchana wa leo, akubadilishe. Mwambie, omba hapo ulipoomba, mwambie hata kwa machozi, mwambie umechoka na hiyo hali, mwambie umechoka na maisha hayo, mwambie umechoshwa na hayo maisha, tabia hiyo huiwezi, watoto wadogo wanamhitaji Yesu. Mwambie nataka, natamani niwe mtoto wa Yesu. Mwambie nini kinakusumbua, mwambie nini kimekutatiza. Yamkini umetembea na uchungu, umekuwa na maumivu, hauna hata wa kumshirikisha, unaona washirikisha hata watoto. Mwambie Yesu, moyo umejaa uchungu, moyo umejaa uchungu. Mweleze, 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 mimi siwezi. Mwambie mimi siwezi katika jina la Yesu. Mwambie nimeshindwa kuacha dhambi. Mwambie Bwana, nimeshindwa, nimejitahidi kwa nguvu zangu, mimi siwezi, siwezi mimi, katika jina la Yesu. Ninahitaji nguvu zaidi, ninahitaji nguvu zaidi za kuondoka mahali nilipo, za kutoka hapa nilipo. Naomba kiwango zaidi cha imani. Naomba, mwambie Baba, hawa ni wanao mbele zako, angalia machozi yao, angalia Baba, wanakulilia wewe, waangalie Bwana, waangalie Jehova, mwangalie Baba kijana huyu, mwangalie binti huyu, amekuwa na mateso, amekuwa na mateso moyoni mwake, amekuwa na vifungo, hawezi kutenda analotaka litende, hawezi kusogea kimasomo, amekuwa Baba anajitazama, hajielewi, hajielewi, mahangaiko, mikosi, mitihani hawezi. Msaidie Bwana, anatamani kufika mahali fulani. Katika jina la Yesu mwambie sasa, mwambie Mungu nisaidie, mwambie Baba karibu, naangusha ngome ya mawazo, naangusha ngome ya mawazo, nateka nyara fikra mbaya zikapata kushindwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Baba, Baba, sikia, sikia Baba, sikio lako si zito, sikio lako si zito, hata lisiache kusikia. Tazama machozi ya wanao, sikio lako Baba si zito, mkono wako si mfupi, hata usiache kukumbuka, hata usiache kuokoa. Okoa Bwana, ikawe kumbukumbu siku ya wanawake leo ya hitimisho kwamba Mungu alibadilisha maisha yangu, Mungu alibadilisha maisha yangu, Mungu alibadilisha status yangu, Mungu alibadilisha viwango vyangu, viwango vya imani, viwango vilibadilika. Kaa Baba wa neema, Mungu wa huruma, Mungu ishie milele, Mungu ishie milele, ujuae masikitiko ya watu wako, ujuae mawazo. Neno lako lina uwezo hata kutambua mawazo, kutambua yaliyoko moyoni, kutambua yanayokusibu, kutambua unayoyapitia. Ni Mungu pekee, sio mwanadamu, sio mwanadamu hawezi kujua. Huyo aonaye sirini akaone uchungu wako, akaondoe huo uchungu, Jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, naomba na kushukuru, naomba na kushukuru. Sema amina, sema amina, sema amina. Uende kwa amani. Mungu akakuhudumie, Mungu akakutana na shida yako, Mungu akakuhudumie, Mungu akakupe huduma, Mungu aendelee kukuinua mahala usipoweza ukaweze, mahala usipoweza ukaweze. Mungu akuhudumie, Mungu akupe neema, Mungu akupe ushindi. Usijidharau, usijiona ufai, jiondoe mwenyewe katika hayo mazingira. Omba Mungu kwa bidii, anza kumshirikisha Mungu, anza kumwambia, anza kuvunja, anza kuvuka hatua, anza kuondoka mahali ulipokuwa kwa uwezo wa kimungu, kwa uwezo wa kimungu, anza kuvuka katika jina la Kristo. Neno la Mungu linasema tunapoomba tuamini tumepokea, tumeamini yamekuwa ya kwetu. Sina huzuni tena, sina kilio tena, sina msiba tena, nimevuka, nimeshindwa, nimeshinda. Mwamini Mungu, mwamini Mungu, mwamini, amini, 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 katika jina la Kristo Bwana wetu. Amen. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana.